Yeza, ni aje wanangu ambaye unanisikiliza kutokea Kenya, Uganda, Rwanda, Kampala, Malawi, South Africa, Marekani, Uingereza, popote ambapo unaponisikiliza, Ufaransa, Tanzania, Bongo, Dar es Salaam, Mbeya City, Mwanza, Morogoro. Leo bwana, kwenye pita pita zangu nilipita kwenye ukurasa wa dansa ambaye anafanya vizuri sasa hivi katika hii career ya udansa. Hapa namzungumzia Mose Iyobo. Huyu ni dansa wa Diamond Platnumz, msanii kutokea pale WCB. Na Mose bwana, anapokuwa katika jukwaa huwa anafanyaga maajabu mengi sana, na ndio maana mpaka leo hii tunamuona bado anaendelea na msanii huyo Diamond Platnumz, na wanaendelea kufanya vitu vikubwa sana wakiwa ndani ama juu ya jukwaa. So Mose leo bwana, kwenye ukurasa wake wa Instagram aliweza kuposti ujumbe sehemu fulani hivi panaitwa Insta story. Wanazengo wakawa wanasema kwamba huu ujumbe mbona Mose anaonekana kama anazidi kumtupia vijembe Kusah, ambaye sasa hivi tunafahamu kwamba Kusah ana date na Aunty Ezekiel, lakini mwanzo Kusah alikuwa ana date na Ruby, na sasa hivi bwana, baada ya Kusah kuachana na Ruby, Mose ndo ameweza kulishikilia jimbo la mwanadada Ruby. Kwa hiyo sasa hivi bwana Mose Iyobo ameweza kuzama in deep kabisa, mimi naweza nikasema hivyo, katika penzi la mwanadada Ruby ambaye ni msanii wa Bongo Flava kutokea hapa nyumbani Tanzania. Sasa Mose aliposti huu ujumbe kwenye Insta story yake. Huu ujumbe unasomeka hivi: miaka kadhaa nyuma nilimtukana mtu, bahati mbaya akawa maarufu. Leo hii imejirudia tena. Kuna mtu katoa nyimbo ili apite na upepo wangu, afu akaandika hashtag famous dancer. Kwa hiyo hiki ndo kitu ambacho Mose Iyobo aliweza kukiandika katika ukurasa wake wa Instagram. Sasa wanazengo wakawa wanasema kwamba mbona Mose anakuwa kama bado anaendelea kumhataki hivi Kusah na vitu kaa hizo, kwa sababu kutokana na huu ujumbe wake ambao alouandika. Sasa tufahamu kwamba Kusah ametoa nyimbo ama ni wanazengo tu ameamua kuunganisha dots na vitu kaa hizo. Kwa hiyo wewe msikizi wangu unaweza ukajua hapo nini ambacho kinachoendelea. Sasa baada ya huo ujumbe bwana, nikaendelea kuipekua akaunti ya Mose Iyobo, nikaona ameweza kuposti video clip ya mwanadada Ruby. Yani hii video clip inamuonesha Ruby alikuwa anasikiliza nyimbo fulani hivi yenye mahadhi ya kimahaba fulani hivi, si unajua? So Mose aliweza kuiposti hiyo video ya mwanadada Ruby na akaandika hivi. Mose Iyobo aliandika, naomba mnitagie huyu mchumba ili ajue jinsi gani kwake sijiwezi, cheusi mimi. Pia mniandikie comments nzuri za mahaba. Alafu akaweka kimoji cha zile mashine za sheri ambazo zinajaza mafuta katika magari, alafu akaweka emoji ya sigara, alafu akaweka emoji ya moto. Inamaanisha ukiunganisha sigara na ile mashine ambayo inajaza mafuta katika magari pale sheri, lazima kutokee mlipuko mwanangu, na ndio maana akaweka emoji ya moto. Kwa hiyo hapa kuna mlipuko wa mahaba ama mlipuko wa kimapenzi ambao unaoendelea sasa hivi kati ya Mose Iyobo pamoja na mwanadada Ruby. Sasa baada ya Mose Iyobo kuposti hiyo video clip na kuandika hiyo caption yenye uzito kidogo ama yenye mvuto wa kimahaba fulani hivi, nikaona watu kibao wamepita pale na kuweza kucomment. Mtu wa kwanza alikuwa ni mwenyewe mwanadada Ruby, aliandika hivi: umeniita pepo yangu abe, afu akaweka kimoji cha kopa, afu akamtagi Mose Iyobo. Nikaona pia Msami Baby akapita pale akaandika famous what, akaandika new shemeji mjini hapa. Nikamwona pia Mose Iyobo akamjibu Msami, alimtagi Msami afu akaandika Simba. So Cutting Master pia naye alipita na kucomment. Huyu ni kinyozi ambaye tunajua sasa hivi ndo anasimamia wadhifa mzima wa kichwa cha Mose Iyobo kwenye masuala mazima ya kukinyoa. So naye alipita pale na kucomment la Azizi nyonga mkalia ini wa cheusi, afu akaweka kimoji cha moto. Kwa hiyo kila mwanazengo aliweza kupita pale na kucomment vile ambavyo wanavyofahamu. So wadau pia wa huu muziki wa Bongo Flava ama wadau wa hawa wasanii ama hao mafamous pia walipita kwenye hiyo page ya Mose. Na lakini pia nakusii tu mwanangu, usisahau kusubscribe kupata taarifa mingi zaidi, usiache kucomment, kushare na kulike pia. Lakini pia tunapatikana kwenye page za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina moja tu la Bona TV, ili mradi kuzipata taarifa kutoka ndani ya mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ilikuwa ni Bona Story, chimbo ambalo waga tunajuzanaga ma story mengi kidogo ambayo yanakuwa yana trend kuanzia kitaani mpaka ulaiani, au sio bwana? So on the MSC I'm got the name Vida Mswazi, Vida Mswahili. Wanazengo wanakuambia machozi ya mwanaume hayana thamani isipokuwa jasho lake.